La saba shule ya msingi wa Olteslet. Sikuwa nafahamu Kiingereza kabisa. Mimi wakati niko darasa la pili na la tatu mpaka la nne nimesoma chini ya mti mkubwa ambao umepigwa bati juu na mwingine hauna bati. Mvua ikinyesha tunafunga shule. Niliongea mbele ya Mheshimiwa Rais wangu tukiwa pale Babati, nikamshukuru Mheshimiwa Rais kwa namna ambavyo Tanzania imefika. Unaona, kumbuka mimi sio kijana mzee sana, ni kijana wa umri wenu wengi wenu wazazi, lakini miaka ya 90 na kitu shule yangu ya msingi haikuwa na bati, tunasoma chini ya mti, na mvua ikinyesha, kama itanyesha siku 10, darasa langu linasitishwa, tunaenda kuchunga kwanza, halafu baadaye ndipo shule ifunguliwe mvua itakapoisha. Nchi yetu imetoka mbali, yamkini wengi wenu mmetoka maeneo mbalimbali. Naweza nikawaona Wachaga, ninaona watu wa Kigoma, ninaona watu wa Kondoa, ninaona watu wa Dodoma, watu wa Dar es Salaam, wengine kama rafiki yangu ametokea Singida, mwenyekiti wa Marema, mmetoka maeneo mengi. Hebu jaribu kufikiria miaka 20 iliyopita nchi yetu ilikuwa mahali gani? Mimi kwanza niwapongeze wazazi. Ninyi wazazi mmefanya kazi kubwa sana, mmefanya chaguo sahihi kwa watoto wenu. Naomba mjipongeze na mjipigie makofi. Maana nikiongea na ndugu zangu wafugaji wa Kimasai, yamkini wengi wako hapa na wameamua kuwasomesha watoto wao, lakini nikiongea nao mara nyingine nikiwaambia kuhusu elimu, watu hawaelewi. Yuko tayari kuweka ng'ombe 1000 nyumbani, lakini asimpeleke mtoto shule. Lakini yule mzee angeuza ng'ombe 20 tu kwa mwaka, mtoto wake angepata elimu nzuri mno ambayo ingeweza kumuokoa yeye kama familia na kuokoa jamii ya Watanzania na watu wa Simanjiro. Wakati namaliza digrii ya kwanza 2005, Simanjiro nzima nilikuwa mwanafunzi peke yake anayemaliza digrii ya kwanza 2005. Jaribu fikiria, hawa na hakika Mungu akiwalinda, mkiendelea na tabia hii mliyoiona, mumche Mungu, mumpende na Mungu kwa dini zenu mbalimbali. Nimeona display ya Waislamu, nimeona dini ya Kikristo, ninapenda kwa sababu isingekuwa ni adabu na heshima, mimi hapa leo nisingefika mahali nilipo. Nimetokea kwenye familia ya kawaida sana, wazazi waliishiwa ng'ombe, wazazi hawana nyumba, lakini naomba niwe ushuhuda mwenu, kupitia elimu nimeweza kumjengea mama nyumba nzuri, nimeweza kuwanunulia wazazi wangu ng'ombe, nimeweza kunyanyua familia yangu, imekuwa ni familia tofauti mno. Ukija mimi ni mwenzenu wa Simanjiro, lakini ukija kwangu kuna uhakika wa kula, kuna uhakika wa kupeleka watoto shule. Tumshukuru Mungu. Ingekuwa sio elimu, mimi nisingeweza kufika hapa. Ninaomba nimshukuru Mungu, niwashukuru na ninyi wazazi, mmechagua chaguo sahihi kwa ajili ya watoto wenu. Ninawapongeza, ninaomba niwatie moyo, endeleeni. Hata kama nyumbani umeishiwa kabisa, umebakiwa na 100,000, ninaomba umlipie mtoto wako ada.
Kuwa tumeweza kuwa mahali hapa leo ni kwa sababu ya amani tulionayo katika nchi yetu. Leo tunafurahia watoto wetu ambao leo wamemaliza darasa la saba na sasa Mungu akipenda wanaelekea sekondari. Na labda uniruhusu niseme maneno mawili matatu. Kwanza kabisa tunashukuru shule hii kwamba kupitia wazazi na walimu kwa ushirikiano waliokuwa nao, shule hii tangu imeanza darasa la saba 2021 Shule yetu imekuwa ikifanya vizuri, na hata kama sikosei mwaka juzi kwa average ilikuwa namba 1 kitaifa. Niwapongeze sana walimu sana na wazazi kwa sababu ya ushirikiano wao ndio kupelekea watoto wao kufanya vizuri. Mengi amesema kwenye hotuba yangu, lakini mheshimiwa, niendelee kusisitiza kitu kimoja tu. Haya yote tumeyafanya kwa sababu ya kuona kazi nzuri inayofanyika katika nchi yetu. Leo hii nchi yetu imeendelea kuhamasisha wawekezaji wa ndani na wa nje, na mimi mmoja wapo ambao nilipoona kwamba wawekezaji wa ndani wanatakiwa kwa sababu ya usalama wa uwekezaji wao na kuangalia yale ambayo yamefanyika kupitia rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, na mimi kwenye elimu nikaona mimi niwekeze kwenye elimu kwa sababu iko tena.
Mahafali ya tano darasa la saba. Kwanza kabisa namshukuru Mungu kwa neema na baraka zake ambazo zimetuwezesha kufanikisha tukio hili muhimu la kitaaluma. Mheshimiwa mgeni rasmi, viongozi wa serikali na dini, wazazi na walezi, walimu na wafanyakazi wote wa shule, wageni waalikwa na wahitimu wetu wapendwa. Leo tumekusanyika kusherehekea mafanikio ya darasa la saba, na hii ni hatua kubwa inayothibitisha bidii ya wanafunzi wetu, mchango wa walimu, ushirikiano wa wafanyakazi na msaada mkubwa wa wazazi. Nawapongeza sana wahitimu kwa kufanikisha safari hii ya msingi. Wahitimu wapendwa, safari yenu ya sekondari inahitaji nidhamu, bidii na heshima. Hivi vitakuwa nguzo za mafanikio yenu ya baadaye. Wazazi, tunaomba muendelee kuwa karibu nao katika hatua hii mpya ambayo inaweza kuwa na changamoto na fursa. Nikiwa pia mwanajamii, nawakumbusha kuwa tarehe 29 Oktoba taifa letu litafanya uchaguzi. Naomba tushiriki kwa amani na utulivu ili tuendelee kuwa mfano bora kwa watoto wetu katika kulinda mshikamano wa taifa.
Mwenye macho haambiwi tazama. Tumeona ni kwa namna gani watoto wetu walivyoandaliwa mahali hapa. Huu ni ushahidi tosha kwamba kwa nafasi zote tunazokuwa nazo au tunazozipata katika taaluma kimkoa, kiwilaya na kitaifa, hatubahatishi hata kidogo. Na wewe mzazi kuchagua kuleta mwanao katika shule hii ya Christian, umechagua sehemu bora na sehemu sahihi sana kwa ajili ya taaluma ya mtoto wako na maisha ya baadaye ya mtoto wako. Lakini sote hapa tumeona wanafunzi hapa si tu kwamba wanapata elimu ya darasani, lakini wanapata stadi mbalimbali za maisha. Tumeona hapa jinsi ambavyo watoto wametuonyesha. Inawezekana wewe umeangalia tu kama kiburudisho, lakini sikupata taaluma.
Tunamshukuru mkurugenzi. Mkurugenzi umekuwa na sisi, hata ukiwasikiliza watoto spichi zote wanamtaja na mkurugenzi. Amekuwa zaidi ya baba, zaidi ya mlezi. Tunamshukuru sana kwa kutuletea sisi mazingira mazuri, watoto wetu wanasoma vizuri, na sisi wazazi tuna relax kabisa, kwa sababu tunajua sisi watoto wako salama, sio kielimu tu, lakini hata kimaadili watoto wako vizuri. Tunakushukuru sana mkurugenzi.
The guest of honor, Director of Schools, distinguished guests, parents, guardians, teachers, and our beloved students, good day to you all. Today we are gathered here with great joy to celebrate the remarkable achievements of our Standard 7 students. It is a day of happiness, a day of reflection, and a day of gratitude for a long journey filled with hard work, perseverance, and success. This being our fifth graduation at Christian School, we give thanks to God for the journey this far. All glory, honor, and praise to the Almighty. On behalf of the school administration, I sincerely congratulate the parents, teachers, and most importantly, our graduating students Congratulations on reaching this important milestone in your educational journey.
The head teacher, teacher, parents, Jamila Khalid Muya. Today I stand here on behalf of the Glisten School Standard 7 graduating class of 2025. God has been good to us. God is good. And all the time, we are truly blessed to the completion of our primary education. Your presence inspires us, and your achievements awaken dreams in our hearts. Thank you for accepting this invitation and for being an example, a shining example of dedication. Once more, welcome and feel at home. We also extend heartfelt thanks to our director, Sir Justin Nyari, for his tireless efforts to make Glisten shine both locally and nationally. To our teachers, you have taught us not only lessons from books, but also the values that will guide us for life. You turn our fears into confidence and our questions into knowledge. Because of you, we are ready to face the future with courage and hope. To our parents, we say thank you. You are the true pillars that supported and provided for us since childhood. There is nothing we can give you but our prayers. May you live long so as we can see us grow and succeed.